Fanya hivyo amehifadhi au amepata nusu ya dini. Akasema kwamba namwogope Mwenyezi Mungu katika hii nusu nyingine ya dini iliyobakia. Hapa tunatapata tafsiri kwamba kama wewe hujaoa na unafanya ibada, wewe una nusu ya dini, na kama wewe umeoa alafu hufanyi ibada, una nusu ya dini. Jamani, kama nakosea tuwekane sawa jamani, mimi ni mwanafunzi bwana. Kama wewe umeoa alafu hutekelezi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka, basi wewe una nusu yako ya dini tu hiyo ya hiyo ndoa basi. Na kama wewe umeoa alafu sasa watekeleze yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka, basi wewe una dini kamili. Ndio Mtume alosema kwamba na muogope Mungu katika hiyo nusu nyingine ya dini iliyobakia. Kumwogopa Mungu pale kulikotakiwa ni kufanya vile Mungu alivyovitaka kwenye ndoa, pia muogope na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kufanya ibada. Hapo ndo utakuwa una dini kamili. Hivyo ndugu yetu leo amepata nusu ya dini. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu huyu ampe nguvu, ampe uwezo wa kuweza kutekeleza hii nusu nyingine ya dini ili awe na dini kamili. Tusemeni amina. Ndugu zangu Waislamu, nimesimamishwa mbele yenu, lakini siku wakati nakuja na mwalimu jana sikujua kwamba huku kuna tatizo gani. Kanaambia bwana, twende nyumbani. Mwenyewe huyo hapo ni shahidi. Sasa nikamwambia nyumbani kwema, anaambia twende tu bwana, sindikize safari yangu hii. Labda nikajua kwa sababu hawa ni watu wazito bwana, wendekaa kuna maulidi ya kukesha huko. Tukabeba makoti bwana. Haya, kuja huku twakuta pamepoa. Shehe kwema, anambia kwema bwana. Asubuhi ndio anambia bwana, hapa kuna harusi ya mwanangu hapa. Mwanangu aolewa leo, mtoto wa kakaangu. Hivyo ndio maana ametaka tuje wote huku. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi sikujipanga na ndoa. Lakini sasa ndio hivyo hivyo, utafanyaje sasa? Na watu wamekuona umevaa kanzu iliyopigwa pasi na koti na kofia, alafu ni naibu imamu, eh? Vipi hapo? Lazima wakusimamishe. Sasa ndugu zangu Waislamu, mimi sitaenda sana, lakini kuna mambo kadhaa, moja tu au mawili nitayataja. Mambo haya tuyatizameni sana, na siku zote unapokosea, basi unapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala au unapomkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utajikuta wewe umepata mtihani mkubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tumekutanishwa na swala la ndoa, na tunaona siku hizi majumba mengi hayatulii, majumba mengi siku hizi yanayumba. Lakini yote haya kwa sababu tumesahau mzizi, tumesahau kufuata hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile pia tumesahau kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoacha kumfuata Mwenyezi Mungu, basi jua kwamba kitakachofuata mbele yake ni matatizo. Na utapoacha kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo kaja na mwongozo, ukataka mwongozo wako wewe, basi jua kitakachofuata mbele yake ni matatizo. Sasa matatizo haya yametukumba wengi, lakini sisi tuangalia hapa tulipoangukia, hatuangalii ni wapi tulipojikwaa. Sasa haya ni mambo ambayo tunatakiwa sisi kama Waislamu tuweze kuyafahamu, tuweze kuwa nayo sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tunkahu almar'at bi arba, Kwamba Mtume anasema kwamba mwanamke anaolewa kwa vitu vinne. Yaani mwanamke yeye anaolewa kwa vitu vinne. Vitu vinne hivi ndio vinavyomfanya huyu mwanaume anaenda kuposa mahala hapo. Sasa kwa sababu sisi ni wajanja sana, miongoni mwa hivi vitu vinne tunavyovichagua. Vingine twavichagua hivyo, lazima viwe hivyo, lakini vingine hivi tuona kama vile havina maana. Ndugu zangu Waislamu, katika yale mambo manne ambayo Mtume anasema kwamba huolewa mwanamke kwa mambo hayo, sisi kuna mambo ambayo tuna hatuyapi umuhimu, tunayadharau, lakini mambo haya wallahi tukishikamana nayo hatuwezi tukayumba kwenye majumba yetu na familia zetu haziwezi zikayumba. Miongoni mwa mambo haya ambayo yanatupa sisi gagaziko au hatuyatilii maanani, maana Mtume anasema kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne. La kwanza, kwa uzuri wake. Uzuri, mwanamke anaolewa kwa sababu ya uzuri. Sheikh, mtu anaenda kuposa binti fulani kwa sababu ule binti kamvutia kwa uzuri wake, huenda ikawa ni mweupe na yeye muda wote alikuwa anatafuta wasichana weupe. Sasa kamuona ni mweupe, yeye anamtaka huyo huyo kwa uzuri wake wa weupe. Huyu babu yeye kavutiwa pale, nataka lile ua lile, albino wenyewe anaita. La kwanza. La pili, mwanamke anaolewa kwa sababu ya mali. Huenda ikawa labda mwanamke ana mali, labda haya mambo nimeyataja mchanganyiko, eh? Sawa eh? Shida tu uelewe kwamba ni manne, sio kasema mbona la kwanza kaleka la hapa hapa kaleka la hapa, yako kwenye hadithi yote haya, na nimesema kwamba ni uchache wangu wa elimu jamani, tuvumiliane hapo, sawa. Kwa hiyo mali, mtu kamuona labda mwanamke ana mali labda, basi yeye kavutika na zile mali zake. Kwa hiyo kwamba mimi nikipata ndoa na binti yule, maisha yangu hayatatetereka tena. Maana kuna wanaume wengine humu wao swala la kutafuta kwao ni shida. Yeye anataka alelewe tu basi, apate sehemu, hata nguo pia anunuliwe. Bebi, wataka ipi leo? Nataka hii. Basi bei gani muuzaji? 50,000. Hii si bei yake, hujakosea kweli? Ndio hiyo hiyo bwana. Haya, hii hapa. Haya, suruali, shati 20, hujakosea, ndio hiyo hiyo. Haya, kuna wanaume wengine wapenda mambo hayo kweli kweli, wanapenda kamseleleko wenyewe anaita. Yaani anapenda maisha ya dezo dezo, wao kutafuta hawataki. Wapo hao. Sasa pia mwanamke anaolewa kwa sababu ya nasabu, ukoo. Tunaposema nasabu ni ule ukoo wake. Labda ukoo fulani ni mzuri, mtu kavutika pale anataka aoe kwa sababu ya ule ukoo. Pia jambo lingine la nne ambalo Mtume kalisisitizia sana kwamba mwanamke anaolewa kwa sababu ya dini yake, na Mtume ndo akasema kwamba jitahidi sana au jitahidi umpate mwenye dini. Ukimpata mwenye dini mambo yako yote yatanyooka. Sasa basi, bahati mbaya ya leo, bahati mbaya tuliokuwa nayo vijana wa leo, tuangalia shepu. Hey, kamuona mtu binti ana umbo namba 8, anasema nikimpata namba 8 ile pale mambo yangu yataenda sawa, hata nikitembea mtaani hivi vijana wataona kweli bwana umeoa kitu, hapo umepata chombo. Bila kutizama hii namba 8 imelelewa kwenye mazingira gani. Huenda ikawa hiyo namba 8 yako unayotaka hiyo namba 8 imelelewa kwenye mazingira ya uchawi. Sasa zingatia sana, walioa namba 8 hiyo, lakini usiku wewe wafanya Kigoma, usiku wewe wafanya farasi wa kupandwa, waenda kuanga huko nzio, wewe ndo farasi wapeleka kula, wapelekwa kimazingira mazingira. Washangaa asubuhi umechoka kwelikweli, Waota mijuzi ajabu ajabu, nimeota napelekwa huku. Si kweli hivyo? We huku angalia, we umetizama namba 8 ile, nikipate namba 8 ile hapa safi maisha yangu. Kwa hiyo angalia hivyo tu. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tutizame zile sehemu za kuweka mbegu zetu, kwa sababu mizizi inakwenda mbali sana. Waweza ukaupanda mti hapa, lakini ukatoboa kisima cha jirani huko. Waupanda mti hapa, jirani kachimba kisima pale, lakini mizizi imepenya penya huko mpaka kisima cha jirani kile cha kutwa na ile mizizi ya mti wako uliopanda hapa chatoboa kisima cha watu kinatia hasara, mzizi mti wako unatia hasara kule. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba tizameni sehemu za kupanda mbegu zenu, kwa sababu mizizi inaenda mbali sana. Wewe ukamua mwanamke mzuri tu, ni mzuri wa sura, mashallah, dini hana, lakini akaja ndani mkasikilizana. Lakini kumbe huyu mtu kwao wenyewe huko wana tabia ya vigoma, hawa ni watu wanahitaji viduku huko kwao huko, hawa ni watu wa viduku kwao. Sasa akawa huyu mkeo yeye huyu akawa ile tabia hana, unaishi naye vizuri tu, lakini sasa waja kuzaa mtoto subutu, humuwezi. Wewe shekhe, mke wako umemsomesha uko vizuri, ila sasa huyu mtoto huyu kachukua wapi huyu? Mbona simuwezi? Baba yako sina hiyo tabia, mama yako tabia hiyo hana, wewe umechukua wapi? Chunguza umejikwaa wapi, usiangalie ulipoangukia. Hivyo ndugu zangu Waislamu, mambo haya ya kurukaruka haya, maana tatizama cha kwanza, charuka cha pili, twenda cha tatu, tuacha na cha mwisho. Tuangalia uzuri sisi, nasabu haina faida na sisi, kwa sababu mtu kwao ni ana tabia nzuri, lakini wale yule sio mzuri. Unataka mwanamke bwana mguu chupa ya bia. Sasa waipata chupa ya bia hiyo, unakuja na nyumbani ya kuletea vitimbi vya kule kwao, utajuta kuzaliwa shekhe, au utajuta kuoa. Kwa nini nimeoa? Na ukitizama umetajiwa mahari hiyo, si mchezo. Sasa ukimwacha umepata hasara, ukiendelea kuishi naye anakupa tabu. Ndio ajikuta mtu anaamua kujinyonga sasa, kwa sababu wewe mwenyewe hukuzingatia ni jinsi gani ya kuweza kufanya mambo yako yawe sawa. Ndugu zangu vijana ambao hamjaoa, tutizameni sana mambo haya. Mtume akisema jambo huwa haongei urongo hata siku moja. Hivyo basi pia tutizameni na dini, vitu viwili muhimu sana, nasabu na dini. Dini hii itakujenga wewe kwenye mazingira mazuri, uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri ukimpata mwanamke mwenye dini. Maana kama mwanamke hana dini, shekhe, hapo nyumbani hata ibada pia huwezi kufanya. Sasa kwa mfano jamani, kama huku Lushoto baridi hii, kuna zile ibada zetu za usiku zile. Sasa ibada za usiku zile, asubuhi ataka maji uoge. Yeye mwanamke haswali. Hivi kweli atamka kweli akubandikie maji ya kuoga kweli huyu? Yeye haswali na ibada za usiku zimefanyika shekhe. Na utaendaje msikitini shekhe? Na huku baridi si mchezo. Mimi nimekuja siku moja lakini si mchezo. Kwa hiyo inatakiwa wote kama mnafanya ibada, ile heshima inakuwepo kwamba tukabandike maji tukaoge wote tuswali. Sasa wewe mwanaume peke yako shekhe. Mambo hayo yapo ndugu zangu. Wewe inakubidi sasa wewe uamke mwenyewe usiku sasa. Ukakoke moto mwenyewe, ubandike maji mwenyewe, ukaoge. Na anakuambia nenda kaswali mwenyewe. Alafu peponi tuenda wote. Akili yao hiyo. Nani kamdanganya sijui. Sasa ndugu zangu Waislamu, mambo haya sio. Hapa umepata shoti, hujampata mwenye dini. Pia ukimpata mwenye mwanamke mwenye dini, pia utastirika na aibu zako.
Ila mwanamke ambaye hana dini, subutu, atakuja asubiri usiku wewe akucharue huo mpaka majirani wasikie huko. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tupatizame sana hapa. Ukimpata mwanamke mwenye dini, hata kama ana mali atakuheshimu. Ila wataka mwanamke mwenye mali lakini dini hana, shekhe, tizama, atakuja kutoe bao usiku. Maana kwa mfano wewe umeoa mwanamke na wewe huna kitu, pangu pakavu tia mchuzi wenye wasema, walala kwa mke, yaani chumba cha mwanamke, kitanda cha mwanamke, kula kwa mwanamke, na nguo pia nunuliwa na mwanamke. Weza kwako ulizokuja nazo ni suruali moja tu na fulana basi, labda na nguo ya ndani, kwa sababu kuna kabaridi, labda na kakotikoti kidogo, kwa sababu baridi baridi. Sasa wenda pale shekhe, siku mkikorofishana huyu, kwa sababu hana dini huyu, atakuja kutolea fulana yako na jinsi yako nje, akutupia nje, tena anasubiri wakati wa mvua, nenda toka zako hapo, alafu anafunga mlango, kwenda mwana kwenda wewe. Kwa sababu gani? Hana dini. Ila ukimpata mwanamke mwenye dini hawezi akakufanyia mambo haya, hata kama ana mali ataweza kukuchunga wewe kwamba huyu ni mume wangu kanioa, lazima niweze kumheshimu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, jamani, haraka haraka hivi sijajipanga na mada hii, lakini hapo nilipokosea jamani, tunaelekezana. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya yapo, watu wanatolewa usiku wa manane humu na anaambiwa usirudi tena hapa. Wengine yawezekana mwanamke ana gari, unaweza ukamkosea mchana, anasubiri usiku, anakwambia mume wangu yale mchana ameisha, twende kutoa auti bwana. Hiyo auti sio apeleka kwenye msitu huko porini, alafu anakutupa akwambia rudi kwa mguu. Anakupeleka porini kabisa huko, alafu anakuacha huko huko, anakwambia hii ndio samahani yangu, tena ukome kurudi kwangu. Kwa sababu gani? Hana dini. Hivyo basi tunamwomba ndugu yetu aliyeoa awe kapata pale penye palipotakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu yetu pia aliyeolewa naye ajijue kwamba yeye kuanzia sasa hivi ni mwenye kumilikiwa na mume. Kama alikuwa na tabia ya kutoka nyumbani bila kuaga, basi kuanzia leo tabia hiyo ife. Akatafute mto mrefu unaopeleka maji nyumbani, akatupe tabia yake ile na maji, asirudie tena tabia yake ya kutoka bila kuaga. Na kama alikuwa na tabia ya kiburi, basi kiburi kuanzia leo kimekomea nyumbani kwenu. Kama wewe ulikuwa ni kiburi, wewe mwanadada uliolewa, kiburi kiishie kwenu hapo. Wewe ukiwa na kiburi chako ukaenda kwa mumeo na kiburi, wanaume wa siku hizi bwana si mchezo. Anaweza akakung'oa meno, ila hatukwambii ndugu yetu mpige, eh? Hatukutumi, naongea tu mfano. Wengine wana hasira sana, anaweza akakupiga, ila ukiwa sio kiburi mtenda sawa. Pia ukiwa kiburi huwezi ukaiona pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana watu wamefunga ndoa, kwani wangetaka si wangekutana ngezini tu, lakini wamefunga ndoa kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tu mwanamke aliye kwa pepo yake iko chini ya nyayo za mumewe. Ili mwanamke aende peponi, basi mtii mumewe, kama ilivyokuja hadithi ile kwamba Mtume anasema idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ta'at zawjaha qila laha dukhuli aljanna. Kwa mwanamke atakaposwali swala zake tano na akafunga mwezi wa Ramadhani na akaichunga tupu yake, baada ya kwamba mumewe kamuoa, asizinizini, aache kuzini mwanzo mwisho, na akamtii mumewe. Mambo manne haya mwanamke akishikamana nayo, endaambiwa mwanamke kwamba chagua wewe mwanamke katika milango ya pepo nane, ni upi mlango utakao uingie? Hivyo hii ni neema iliyoje kwa wanawake. Wanawake pepo yao iko chini ya nyayo za waume zao, ila mwanaume wewe sasa pepo yako iko chini ya nyayo za wazazi wako, hasa hasa mama yako, ndio pepo yako iko chini ya nyayo za mama yako. Hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi naomba nisiutawalishe muda, maana ninapendelea kuzidi kuzungumza hivi ni sawa sawa na popo anayesema ngoja nimnyie Mungu, mwisho wa siku kinyesi cha mjaa mwenye mwilini.
Kwa sababu mimi jamani nakaa mbali, alafu natakiwa niondoke leo, naenda Handeni, natakiwa niondoke leo. Kwa hiyo ninapozidi kutoanisha muda, nazidi kujikomenti mwenyewe, najipitilia misumari mwenyewe. Kwa hiyo kwa haya machache, kama kuna ambao nilomkwaza, basi naomba nisamehe, ni kwa sababu ya uchache wangu wa elimu. Pia vile vile natoa shukrani kwa mashehe zangu kwa kuweza kuniridhia kusimama kijana wao, na haya anayosema ni miongoni mwa wale ambao walionifundisha wazee wangu hao. Kwa hiyo kama kuna hapo nilipokosea, basi mashehe zangu wapo wataweza kusahihisha. Kwa hayo machache, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.